Msanii Harmonize ameachia video ya wimbo wake uitwao Teacher. Hii ni mara baada ya kuachia nyimbo zake mbili mfululizo ambazo ni Kilofesha Remix na hii ambayo inaitwa Teacher. Sasa video ya Teacher imetoka siku hii ya leo. Kubwa zaidi ambalo limesababisha tuizungumzie nyimbo hii au tumzungumzie Harmonize siku hii ya leo ni mara baada ya kuachia video yake ilistack views. Ilifika mpaka dakika ya 41, video hiyo ikawa imestop na views 220 tu. Sasa hili swala likazua mijadala mingi sana, na baadhi ya watu wakaanza kuzungumzia hilo swala. Pia yote kwa yote, Harmonize aliamua kuposti kwenye Insta story yake na kuandika God is good. Imefikia wakati Konde Boy akiachia ngoma hadi YouTube yenyewe inashangaa. Hiki ni kinini hadi inastaki kuhesabu. Let's see kinatokea nini maana sijawahi ona. Akaweka na emoji ya kutoa macho kama anashangaa hivi hiki kinachoendelea. Sasa hili swala la views kustaki kwenye YouTube huwa inatokea mara nyingi sana. Wakati mwingine huwa labda ni system za YouTube zenyewe zinatokea wakati views hawapandi, lakini baada ya lisali moja, masaa mawili hata matatu, views wanaweza wakarudi na kuendelea kuhesabu kama kawaida kama video zako zina spidi nzuri ya kutembea. Lakini baada ya hicho Juma Lokole aliposti na yeye kwenye Instagram yake screenshot ya huo wimbo wa Harmonize na kuandika hiki ni kama kijembe kama unavyojua. Aliandika kwamba msanii wa kwanza kupata views 220 kwa dakika 40, akaweka na kiemoji cha kucheka. Aliposti na yeye hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram na comments zilikuwa ni nyingi sana. Mpaka sasa video hiyo kwenye YouTube channel ya Harmonize una views 109,000, likes 14,000 na comments 3,300. Hili ni swala ambalo watu wengi sana limewashangaza. Kwa nini views wanakuwa ni wachache alafu likes ni nyingi na comments zinakuwa ni nyingi? Ni kama nilivyokueleza hapo mwanzo, huenda labda ikawa ni system ya YouTube yenyewe haijaweza kuweka sawa hili jambo, lakini baadaye tutaangalia tena kama itakuwa ni hivi hivi, basi kutakuwa na mashaka, kwa sababu channel ya Harmonize ni kubwa, ina subscribers milioni 2 na kuendelea. Lakini pia Harmonize amekuwa akihusishwa na shutuma za kununua views kwenye YouTube. Kuna wakati alikuwa akiachia video yake unakuta ndani ya lisali moja au masaa mawili tayari unakuta ina views karibia na milioni kabisa, lakini baada ya siku kadhaa wale views speed yake inapungua. Sasa hili swala tunaweza tukaliacha kwako wewe msikilizaji na ambaye unafuatilia sana hizi habari kwamba Harmonize hili swala ambalo analalamikia hapa na ambalo linaonekana mpaka hivi sasa kwamba video yake ya Teacher views wake wamestack na wanaenda taratibu sana, linahusisha na ile kesi yake ya kukaa na nunua views au ni jambo lingine tu, lakini mimi bado nakuachia option kwamba baadaye kama views wataendelea kuongezeka kwa spidi, basi huenda ni system za YouTube hazijakaa sawa. Lakini kwa swala hili la views kuwa na spidi ndogo wakati una subscribers wengi ni jambo ambalo si la kawaida kwa msanii mkubwa kama Harmonize. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali.